Wewe ni bondia unaingia gym zote
Gym zote naingia.
hadi Tanga.
Kokote naingia.
Ukikutana na Hasani mnasalimiana vizuri.
Sijawahi kuwa na complain na mtu au tukawa hiyo sijawahi. Na ndio maana hata sometimes unakuta kama hivi waandishi wa habari sometimes wakazungumzia bwana Saidi Mkola, Saidi Chino, sijui Saidi Bwanga, sijui nini. Ila ni watu ambao nikikutana nao, ya
Alafu niliona picha moja mpo nafikiri ile ni Mafia, mko watatu.
alikuja kutoa sparring pale. Kwa hiyo ni watu ambao tukikutana tunapiga story, tunacheza sparring kwa sababu ni sehemu ya maisha tofauti na kwenye ringi, ni sehemu ya maisha yetu tunayoishi kama vijana. Tunaweza kukutana sehemu nyingine tukasaidiana, ila tutapopata kazi, kwa sababu ndio professional yetu tuliochagua, ndio kazi yetu, tutasaini contract, tutapigana, ila fight ikiisha ni washikaji. Mfano kama Ibrahim Class, mimi ni mwanangu, na nafikiri hata juzi muona
Fight yako.
kaja kunipa kampani hata kwenye nini pale kwenye face off pia alikuja akapanda na mimi hivyo. Kwa hiyo hatuna bifu, hatuna nini.
Picha nje inasomeka kwamba labda mabondia fulani na mabondia fulani sio washikaji. Na pia hata wakikutana kila mmoja anakula 50 zake. Huyu anachukua 50 zake, huyu anachukua 50 zake. Kwako inakupa somo gani?
Hayo kwa upande wangu haiko hivyo. Haiko hivyo. Yaani boxing ni michezo kama michezo mingine, na ndio maana sometimes umeona pale kwenye ringi mnapigana, hata kama umempiga mwenzako knockout round ya kwanza, ila akiinuka lazima mtakumbatiana, mtaongea. Sometimes unaweza kumuuliza bwana, unafanya mazoezi gani mwanangu, una nguvu sana hivyo.
Okay. Nitofautishie bondia bora na bondia anayefanya biashara ya ngumi.
Fanya biashara ni yule bondia ambaye sasa kapigiwa simu, bwana kuna fight hapa raundi 12 ubingwa, tunafanyaje? Nielekeze. Fight ubondia ni bondia mzuri, lakini hata kwenye kushindana mnaweza mkashindana mkamaliza. Ila tunataka tukupe hela, unasemaje?
Useme viatu vimekubana hapa.
Bwana hapo kwa hiyo kiasi gani bwana, contract yako labda dola 30,000, lakini katika hii dola 30,000 kuna dola 20,000 pembeni hapo.
Kwa dola 50,000.
Raundi ya pili uachie fight, unasemaje?
Kwa unachukua dola 50,000.
Bwana hivi fanyaje, niongezeni 10,000 hapo. Ndio anakuongezea 10,000, kaenda kule raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu umeachia. Huyo ndo mfanya biashara.
So bwana, kiatu kimenibana.
Hilo sasa
Nimesahau begi ya airport.
Kwa hiyo tu tofauti yake kidogo.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania milioni 2,300,000 tu. Na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali. Vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindu_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.